Miaka mingapi napambana huwezi jua, niko na huu muziki kwenye mvua kwenye jua. Sikati tamaa bado nazidisha dua, mwishoni nitafanikisha ndicho kitu nachojua. Nashangaa Mababiloni wanaponda, hawataki kuniona mira mimi napiga tambo. Kila nachofanya wao wanakonda, rabana nani jala nazidi kwa chapa fimbo. Kimashairi dude na wacha vidonda, mwenzenu mimi nabuni nyie mnafata kumbo. Nafanya vitu mpaka watu wanapenda, mimi ni mfano kuku nyie ndo nyama za tumbo. They call me Lopa Miraculo aka The Destroyer. Lopsi Miraculo. So ngoma yangu ya Katoto everywhere, ukitaka kuitafuta utaipata. Nenda YouTube ukalike, share na kusubscribe. Ukiandika tu Miraculo Lopsi utanipata. Nenda ukapate video tamu, video tamu mwanzo mwisho. Usisahau kuacha comment, comment ndio ya busara sana jamani. Achia comment yako pale. Salute soldier. Ya kusema mimi niandike Katoto, nilikuwepo na inspiration kubwa sana. Inspiration nilitoa wapi? Nilitoa kwa mama la mama. Unajua unaweza kuwa na demo akakuliwaza kiasi kwamba mpaka akasema mtoto kama sikumwandikia wimbo nitakuwa nimemuonea. Unaiona hiyo nayo. So kwa hiyo nimefanya kitu kutaka kumfurahisha naye pia. Inspiration ilipotoka hapo. Oh, The Badman Chapa nilimshirikisha sababu ule ni msanii mkongwe, msanii anayeuweza mziki na nakubali kipaji chake sana. Unajua katika wana hip hop ambao wako BJ, naweza nikasema mimi upande wangu ubinafsi, yani kiubinafsi huko mimi namkubali sana yeye. Naona kama ni number 1 naweza nikasema. Na ndio kwa maana niliamua kuchukua, na ni msanii ambaye nilikuwa na ndoto sana kuja kufanya naye kazi, japokuwa nilikuwa ningali mdogo mdogo, nilikuwa namtizama MTV nasema ah, huyu jamaa huyu napendaga flow zake. Yani sijui niseme nini, naweza nikashindwa hata cha kusema yani. Ule brother noma tu. Ya Bface ni mpiga rapa sijakataa, lakini ni mwana hip hop, sorry, ni mwana hip hop sijakataa, lakini nimependa kwanza Dog B. Endapo kama nitapata ngoma na ngoma yangu nimeona kwamba inaendana na Dog B. Endapo kama sasa nikapata ngoma nikasema da, inabidi Bface naye atiririke huko. Basi nitampatia ngoma, tunafanya tunatiririshana mle ndani kati. Mashabiki zangu naweza nikamwambia mimi nawapenda sana, nawapenda sana na muendelee kulike kila kitu na yani muwe na upendo wa kutosha kwa wasanii. Na mpende vitu vya nyumbani, maana muziki bila nyinyi kutupa support sisi ni kazi bure sana. So endeleeni hivyo hivyo kusupport muziki wa nyumbani, na sio mtu awatumie link. Nasema kila siku mtu anawatumia link mnashindwa hata kufuata. Kwenye group mko watu kama 600, mtu akiwatumia link mnaenda watu watatu, kweli inakujaje? Lakini mkipata kilinki cha sehemu nyingine huko mnakimbilia. Acheni hivyo vitu, mashabiki tunawapenda sana na mwendo wa kutusupport sisi. Mara nyinyi, maana bila nyinyi sisi sio kitu kabisa. Fans wa Buja TV na nyie pia endeni ku share, ku like na kusubscribe na kucomment sana, ili wasanii tujue mnataka nini kutoka kwetu sisi. Hicho ni kitu cha busara sana. Endapo kama kunaweza kwa swali labda unataka kumuuliza msanii fulani, just nenda kwenye comment pale, shusha dongo lako, andika unachokitaka. Na imani mtangazaji ataona naye atasoma. Usifikiri asomaji, wanasoma tu, ni sababu hawezi kukujibu, anasoma naye atatumia ile fursa siku akimpata huyo msanii, ile comment yako anafikiri anamuuliza. Yep.